Gilly Bonny Online TV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sana sisi kule kwa upande wa Zanzibar tukiwa tunafanya masuala ya uwezeshaji huwa tuna salamu yetu vile vile. Kwa nikiwasalimu kwa jina la ZEEA mtanijibu uwezeshaji uendelee. Nawasalimu kwa jina la ZEEA. Uwezeshaji uendelee. Asanteni sana. Tukumbuke mwaka jana, mwaka 2023, Tantrade na ZEEA tuliingia mkataba wa kimkakati ambao ulikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 7 katika kuwaunganisha wajasiriamali na wafanyabiashara katika masoko endelevu. Kwa hiyo huu ni muendeleo wa kufanyia kazi ule mkataba wetu au Memorandum of Understanding, na tunakwenda sasa kivitendo, na mara hii tunakwenda katika kutayarisha tamasha la Fahari ya Zanzibar. Tamasha hili tunategemea kuanza mwaka kufanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mpaka tarehe 27, na Fahari ya Zanzibar ina lengo la kuwaunganisha wajasiriamali, wafanyabiashara wa bara na pamoja wa bara, I mean Tanzania bara pamoja na Zanzibar, na lengo kuu ni kwanza kuonesha yani maonesho ya kibiashara, lakini pia tutafanya makongamano tofauti. Makongamano hayo yatawahusisha pamoja na mabalozi kutoka nchi sita ikiwemo ubalozi wa Omani, ubalozi wa UAE yani ufalme za Kiarabu, ubalozi wa China, ubalozi wa Singapore, pamoja ubalozi wa Marekani na pamoja na ubalozi wa Korea. Lengo ni kuonesha ndani ya makongamano hayo ni kuonesha vile vile vipi Watanzania, Wazanzibari wataweza kupeleka bidhaa zao nje ya nchi. Kwa hiyo ndani ya tamasha hili tutakuwa na hivyo, lakini pia tutatoa mafunzo kwa wajasiriamali. Mafunzo hayo ambayo yatapelekea kuwasaidia wajasiriamali kupitia taasisi mbalimbali za kibenki, taasisi za insurance, taasisi zinazosaidia masuala ya ujasiriamali zitakuwepo ili kuwapa mafunzo wajasiriamali na wafanyabiashara na kufanya biashara zao ambazo ziwe endelevu. Tamasha hili lina lengo vile vile la kuhakikisha matumizi ya kidijitali katika sekta ya masoko. Kwa hiyo kwa upande wa Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi tukishirikiana na Tantrade, siku hiyo tutazindua vile vile mifumo ya kidijitali ikiwemo mifumo ya utoaji mikopo, mifumo ya masoko ambayo tunaita ZEEA Shops, na mifumo ya mafunzo au inaitwa ZEEA mafunzo. Na katika shughuli au tamasha vile vile tutawawezesha wajasiriamali kuwa na miundombinu ya kidijitali kikiwemo kuwapatia QR code na pia kuwapatia POS machine au point of sales machine wanaita. Vile vile kwa nini tumekuja Tanzania bara? Tanzania bara tumekuja ili tuwaunganishe wajasiriamali wa Zanzibar na Tanzania bara ili kuondoa changamoto ambazo wanakutana nazo. Kuna soko la utalii kwa upande wa Zanzibar. Tuna haja kuwafahamisha wajasiriamali wa Tanzania bara ili kuweza na wao kuenda kwenye soko lile, lakini vile vile kunahitajika wale wa Zanzibar wanaotengeneza bidhaa zao Zanzibar kuweza kuja kwenye soko la Tanzania bara. Kwa hiyo Fahari ya Zanzibar inakwenda kuwasaidia Wazanzibari, sio tu Wazanzibari, lakini inaenda kuwasaidia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Gharama za ushiriki. Wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo watachukua fomu kupitia Tantrade kwa hapa Tanzania bara, lakini vile vile kwenye tovuti ya Tantrade na tovuti ya ZEEA. Lakini kwa upande wa Zanzibar vile vile zitakuwepo fomu kwenye ofisi zetu za ZEEA kwa Unguja na Pemba. Kiwango ni 100,000 ya fomu hiyo kwa mjasiriamali, lakini kwa vile vile kwa taasisi ambazo au mashirika mengine ambayo yatashiriki kiwango chake ni 1,000,000. Nimeshaanza kutaja kuhusu swala la upatikanaji wa fomu, lakini pia kwa mawasiliano mnaweza mkatupigia ili kupata information zaidi Kupitia namba 0773 141 900 au namba 0714 09 15 58. Ndani ya tamasha hili vile vile tutatengeneza mfumo ambao utawarahisishia wajasiriamali kufika. Kwa hiyo tutashirikiana na watu wa Kamisheni ya Utalii katika kuhakikisha vile vile watalii wanapita ili kuongeza wigo katika uuzaji wa bidhaa ambazo zimetengenezwa Tanzania. Na siku hiyo kushirikiana na Wizara ya Biashara na Viwanda ya Zanzibar tutazindua nembo inayoitwa Made in Zanzibar. Na lengo kuu Made in Zanzibar ni kuhamasisha wajasiriamali kutengeneza vitu kutoka Zanzibar au kutoka Tanzania bara vile vile, na hatimaye vitu vyetu kuweza kupata soko la ndani na nje ya nchi. Kipekee nitoe pongezi zangu na shukrani za dhati kwa marais wetu wawili, nikimaanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuhakikisha muungano umesimama thabiti na tunaweza kufanya biashara zetu na wajasiriamali wanapata taarifa na wanapata nyenzo zote za kufanya biashara zao kuwa rahisi, ikiwa kwa upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa Tantrade dadangu Bi Latifa Mohamed kwa kutupa ushirikiano wa hali ya juu. Leo hatuko naye lakini tutakuwa naye, na Bi Latifa amefurahi sana kuona tuko pamoja katika kuhakikisha tunatengeneza masoko mengi zaidi ili wajasiriamali, wafanyabiashara wa Tanzania bara na Zanzibar wanapata fursa ya kwenda kuuza product zao. Lakini pia niwashukuru watendaji wote wa Tantrade. Leo mnatuona tuko hapa na tunajisikia kabisa kwa upande wa ZEEA tuko nyumbani kwa sababu tumepata ushirikiano wa hali ya juu. Na kusema kweli niwashukuru sana, nishukuru kakaangu Tito hapa mkurugenzi, ni kwamba haya yote yameweza kufanyika katika kipindi cha siku tatu tu, lakini tumeweza kukamilisha mambo na ushirikiano baina ya ZEEA na Tantrade ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea kwa upande wetu, na kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya ZEEA na vile vile kwa niaba ya wizara, pia even waziri wetu Mheshimiwa Sharif Ali Sharif anatoa shukurani za dhati kwa upande wa Tantrade kuona tunaungana na tunashirikiana ipasavyo na tumeweza kufikia lengo la kufanya tamasha hili ambalo tunategemea litakuwa tamasha kubwa, ambalo ni tamasha la pili, lakini katika ukubwa huu nitakuwa ni tamasha la kwanza kwa Zanzibar. Tamasha hili mwisho kabisa namalizia kusema tamasha hili litafanyika pale Zanzibar Nyamazi, ambayo tunaita complex center, ambayo trade center yetu inafanana fanana kidogo na Sabasaba, lakini ni mpya. Kwa hiyo tunategemea kufanya tamasha hilo hapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.